Oh Jesus Lord. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe. Oh yes.
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Mm-hmm. Ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe.
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Yesu Baba. Sasa hivi achilia, achilia, achilia kwa damu ya Yesu. Huna sababu kuendelea kumfuatilia na kumshikilia. Huyu ni mali ya Yesu, huyu ni mali ya Kristo. Katika damu ya Yesu, pepo mchafu, huna sababu kuendelea kushikilia huo mguu wake na kufuatilia maisha yake. In the mighty name of Jesus. Come out! Right now, come out! The mighty name of Jesus. Hata ungejificha wapi, Roho Mtakatifu fanya msako. You can't hide yourself where you are. In the mighty name of Jesus. Come out! Come out! Wherever you are, I command you in the name of Jesus. Wherever you are, I command you in the name of, come out right now. Come out. Hata ungejificha, I know the blood of Jesus is talking good. I know the blood of Jesus is talking. No, we have others. Mwingine inua tu mikono yako tu juu. You will see what Jesus is operating for us here. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Evil spirits, I command you in the name of Jesus. Come out! Out right now in Jesus' name. Come out! Ni moto ulao mara saba. Chochote ulichokiweka, alama yoyote mliyoweka, bado kuna watu wawili wako huko nyuma pia. We have two people there behind. Kuna watu wawili wako huko nyuma. Mwingine inua mikono yako tu juu. Inua tena mikono yako tu pale ulipo. Sema, Roho Mtakatifu, usinipite mimi.
Roho Mtakatifu, usinipite mimi.
Roho Mtakatifu, usiniache na mimi.
Roho Mtakatifu, usiniache na mimi.
Unapowakumbuka hawa, na mimi unikumbuke, na mimi unikumbuke.
Kuwakumbuka mimi, unikumbuke mimi, unikumbuke.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto ulao mara saba katika jina la Yesu. Come out, my name of Jesus. Come out, my name of Jesus. Nyoka, nyoka, nyoka kwenye tumbo, nyoka, nyoka, nyoka. Huyu amekuja na nani? Huyu amekuja na nani? Huyu binti. Kuna nyoka na ziko nyoka tatu ndani ya tumbo. Three snakes in the stomach. Amekuja na nani? Ni nani yako? Ni nani yako? Mfanyakazi wako. Mmetokea wapi? Ni jirani yako. Mmetokea wapi? Ilomba. Okay. Muinue, muinue, alafu mshike kwa namna ile posta. I want to see, you know. Na because it is a snake, usiku sawa, anakuwa hayuko nyumbani. Nanielewa? Na tayari hali ambayo ina operate kwa binti, naona the whole family is attacked. You understand? Familia nzima imekuwa attacked. Tell them to come to see me here. I will tell them what to do. You understand? Because this is the snake. Also, their mission is to destroy the children.
Mission yao, eh?
Yeah.
You understand what I'm saying? Is to destroy the children.
Yeah.
I can see a number of children in your home.
Yeah. Yeah.
They are suffering. Some of them, they are not sleeping in night. Is it?
Yeah.
Somebody say amen.
Amen. Amen.
Come on, the mighty Jesus. You evil spirit. Kwa kuwa damu ya Yesu ilimwagika na kwa Yesu alipigwa, ninatangaza sasa hivi hiyo nyoka, hizo nyoka katika tumbo, hizo nyoka katika tumbo. I see the leaves, a red clothes in her bag. You understand?
Yeah.
Kuna nguo nyekundu iko kwa begi ya huyu.
Yes.
Ile nguo ndiyo ya maagano.
Jesus Christ.
You understand me?
Yes.
Mighty name of Jesus. Hiyo nguo nyekundu mlioweka kwenye begi kwa ajili ya nini? Okay. Mimi sijafika nyumbani, lakini Roho Mtakatifu amefika nyumbani. Na nielewa kanisa. Mimi sijafika nyumbani, lakini Roho Mtakatifu amefika wapi? Nyumbani. And you will see. Hiyo nguo nyekundu ya nini? Moto mara saba kwa jina la Yesu. Sema haraka, hiyo nguo nyekundu kwa ajili ya nini? Moto ulao. Mmeweka nguo nyekundu kwa ajili ya maagano ya kufanya nini? Fire over you in the mighty name of Jesus. Fire, moto ulao mara saba. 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 Katika jina la Yesu ni ule moto ulao maagano yote, maana imeandikwa hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli. Hakuna uganga wala uchawi juu ya Israeli. Huyu binti amewakana, huyu binti sio mali yenu, huyu binti amewakana, huyu binti sio mali yenu. Hiyo nguo ya maagano kwenye begi nasema mliweka kwa ajili ya nini?
Asiolewe.
Ili asiolewe. Mnafanya nini na watoto usiku? Hao watoto mnafanya nini usiku?
Ndio maana tunamtesa hata mtoto wake.
Mnamtesa hata mtoto wake.
Anatetemeka mikono mtoto wake.
Mtoto wake mmekuja naye?
Ndio, yuko shuleni. Yuko shuleni.
Yuko Iyunga sekondari. Wanamfuata shuleni.
Ana akili sana.
Wanamfuata shuleni. Mmefanya nini kwenye ile mikono?
Elimu, anatetemeka.
Kwenye ile mikono mmefanya nini? Speak out.
Asiandike vizuri.
Asiandike vizuri.
Ana akili sana.
Wakati mtoto huyu anafunguliwa na watoto wako wafunguliwe mikono. Wakati tunaomba mtoto wake huko shuleni aliko, anapofunguliwa mikono na watoto wako wanafunguliwa mikono katika jina la Yesu. Fire, my Jesus. My Jesus. Fire you. Jesus name. Come here. Where are you? Get out. My name is Jesus. Huh? What's happened? Get out. Get out. My name is Jesus. Who are you? Nani wewe? Na ulikuja kufanya nini hapa? Nani na ulikuja kufanya nini? Sema haraka. Ulikuja kufanya nini? Ulikuja kufanya nini? Geukia mwanzo mwambie usikilize vizuri takusaidia. Wangapi wananielewa? Inua mkono juu. Ita. Sikiliza, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Wewe sio Yesu. Ndio maana wanafunzi wa Yesu wakamwambia Yesu, Petro akamwambia Yesu, ili hawa watu wakuheshimu, ili watu wajue wewe una uwezo, shusha moto kidogo uwaunguze. Yesu akasema, hamjui ni roho gani inakaa kwao. Alichokuwa anamaanisha kwamba hawapendi kukosea, lakini kuna spirit inakaa ndani yao. Kwa hiyo hawa watu wanahitaji msaada. Huyu mtu anahitaji msaada. Na kama wanahitaji msaada, maana yake hata ukiwahukumu, hata ukiwapigia kelele, hao wasaidii. Kwa msaada wa watu, aidha muombe na usimwombee kwa ile sauti ya kilokole. Si unajua mlokole akianza kumwambia mzee, Baba ninaomba umsaidie maana amezidi sana Bwana. That is not God prayer. Hallelujah. Wakati sisi ni waovu hatufai, yule Kristo aliacha vyote mbinguni. Wakati sisi tuko uchi, wakati sisi ni wachafu, unanielewa?
Akaja kwetu kabla hatujajua kuomba nini toba, yeye akaja akafa badala yetu na akasema neno lake, hakuna upendo mkuu kama huu, ndugu kuutoa uhai kwa ajili ya wenzake. Pendo linaweza kuzidi uovu au ubaya, sio maneno na chuki. Maneno na chuki vinafaa kuitwa torati, kwa sababu torati inakuambia umezini. Torati ni kama kioo ambayo hiyo torati ambia okay, sawa nimezini, sasa nisaidie nisizini. Kinakwambia mimi siwezi kusaidia ile nimekuambia umezini. Unasema apostle, sijakuelewa. Wale wenye vioo chumbani ukitoka kuoga. Oh, yes, okay. Nitaka niseme onyeshe mikono, usinyoshe. Maana hapo wengine utatenda dhambi kwa sababu umeona wenzio wamenyosha na utanyosha. Sasa kumbe ni kosa. Ukiwa na kioo chumbani umetoka kuoga bafuni, eh? Umejifuta, umeacha povu hapa. Huku kote umefuta, si ndio? Ukifika kwenye kioo ukiangalia, kioo kinakwambia okay, umeoga vizuri, umeng'aa, lakini tatizo ni hili, umeacha povu wapi? Hapa. Kiambie okay, kioo, thank you very much, nisaidie kutoa povu. Hakiwezi kukusaidia. Ndiyo sheria, ndiyo maneno, ndiyo umbea, ndiyo ushauna. Wangapi wananielewa? Siku moja mwambie sikiliza vizuri, nitakusaidia. Akamwambia tengeneza madhabahu. Okay, unaweza kusema apostle, bado sikuelewi. Hebu tuende tuangalie moja ya watu ambao leo tunawatumia makanisani kuomba, tunawataja majina yao na tunawatumia kufundisha na watu wengine. Moja ya mtu ambaye anani-inspire sana mimi Apostle Luka anaitwa Daudi. Huyu Daudi Biblia inamueleza sifa zake, wasifa wake wa nje, anasema alikuwa mdogo, lakini pia alikuwa ni mtoto wa mwisho kuzaliwa, kama sio wa pili kutoka mwishoni, lakini nafikiri wa mwisho, si ndio eh? Huyu Daudi kwa sababu alikuwa wa mwisho, wakubwa wake waliomtangulia kuzaliwa wakawa wanafanya majukumu ya kitaifa na majukumu mengine yenye heshima. Yeye akapewa jukumu ambalo ndani yake linabeba dharau. Jukumu gani? Akaambiwa wewe utakuwa unachunga nini? Kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Sukuma mwanzo mwambie sikiliza, hii itakusaidia. Wangapi wananielewa tafadhali? Okay. Kwa Daudi kwanza ni mdogo, namba mbili ni mtu wa ziada, anafanya kazi za ziada. Kaka yake wa Daudi mojawapo anaitwa Eliabu. Sema Eliabu. Ambaye Eliabu Biblia inaeleza alikuwa ni askari wa jeshi la Israeli. Hawezi ukawa ni askari wa jeshi kama hauja undergo course, kama haujaenda kwenye course, kama hujapitia mafunzo. Kwa hiyo mafunzo ya kivita alikuwa nayo. Daudi mafunzo ya kivita hana, anachunga kondoo. Mtu mmoja sema amen. Nitakupa vitu viwili vitakavyokusaidia. Sasa Samueli akaambiwa nenda kampake mafuta, kuna mfalme katika nyumba ya Yese. Alipofika pale akayakuta majiant yako vizuri, yakiongea yanafaa kabisa kuwa marais, yakiongea unajua kabisa huyu anafaa kuwa mbunge, yakiongea huyu anafaa kabisa to be someone else. Hallelujah. And the Bible says, nisikilizeni vizuri, Biblia inazungumza inasema hivi, Samueli alipoenda kwa wale wengine wote, Bwana akamwambia hawa wote sio, mpaka alipofika kwa nani? Kwa Daudi. Sasa kitu gani Daudi kilimpa yeye awe na haki? Tunakuja kupata majibu kwa nini Daudi ilitokea vile. Tunapata majibu siku ya vita. Sema siku ya vita. Sema tena siku ya vita. Ukitaka kupata majibu huyo mtu kaokoka wajaokoka, ni kwenye shida na kwenye magumu, sio kwenye raha na starehe. Siku ya vita, maandiko yanasema baba yake wa Daudi akampa Daudi packet, nafikiri ni bisi na mikate, wakati kaka zake wameenda kupigana na Wafilisti. Kwa hiyo jeshi la Israeli na jeshi la Wafilisti, sawa? Jeshi la Israeli linaongozwa na makamanda wa jeshi la Israeli, na jeshi la maadui linaongozwa na makamanda wa maadui, akiwepo jamaa mmoja ambaye alikuwa hafai, anaitwa Goliath. Sema Goliath. Goliath huyu Biblia inasema kwanza, Muona tu. Maandiko yanasema alienda hewani mikono 6. Urefu wake ni mikono 6. Kama alikuwa hivyo, fikiria mguu wake ulikuwaje. Fikiri ngumi moja akikupiga Goliath. Sasa Daudi akaenda kwenye lile eneo ambalo kaka zake wanapigana vita. Ona kilichotokea. Nisaidie kumpiga kibao jela, mwambie kusikiliza kidogo hapo. Najua wengi mnasubiri tu maombi yatokee. Ndio ujinga wa watu wengi walionao. Kwamba mtumishi usipoteze sana muda, wewe tabiri, weka mikono si twende. Mimi sio wa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika kwenye uwanja wa vita, maandiko yanasema hivi. Now listen to me. Walipofika kwenye uwanja wa vita, Daudi alipofika akaona kaka zake. Maandiko yanasema Goliath akainuka. Alipoinuka akawatukana Israeli. Lile jeshi la wana wa Israeli, akawatukana wale wanajeshi. Kumbuka wamevaa yale magwanda, wamebeba na silaha na mabuti ya kupigana. Wamefika kwenye uwanja wa vita, halafu yule adui yao akatokea. Alipotokea akawatukana, akawatukana. Alipokuwa anawatukana wakaanza kukimbia. Hajawapiga, amefanyaje? Hivi hao watu wanaelewa wanachokifundisha? Sukuma mwanzo mwambie hujapigwa, umetukanwa. Ndio ujuage walokole walivyo. Walipotukanwa, Goliath akawatukana. Alipotukana hao wenyewe hao, wengine huku. Daudi akasema, ise, kaka zangu wanakimbia hivi mbele huyu jamaa. Meko hawajapigwa ila wametukanwa. Unaweza kusema apostol anatuambia habari ya Daudi na tusaidiaje? Sikiliza, kuvunjika kwako moyo, hata adui yako hajawahi kukufuata usoni. Unasikiaga tu amekusema pembeni afu umevunjika moyo. Ndio juaga ulivyo wa ajabu. Naongea na watu wanaelewa. Sukuma jirani yako mwambie listen my dear. Hilo tu. Daudi akashangaa kina Eliabu wakakimbia. Sasa angalia, ahadi ya Mungu inasema adui zako watakusanyika kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Haya, twende kwa wana wa Israeli. Kile Mungu alichowaambia kilitokea kwao au adui zao wakachukua haki yao? Adui zao wakachukua haki. Waliotawanyika mbele ya Goliath sio ni Israeli wenye ahadi ndio wakatawanyika.
Ndio.
Badala Wafilisti watawanyike, wakatawanyika wana wa ahadi. Unasema apostle, unasemaje? Ambao wanawaogopa wachawi saizi ni walokole. Usiombe mlokole akakutana na mchawi wake kwenye korido moja, ndio utashangaa. Asipochana suruali, uwe na uhakika hiyo sketi itafika, anapofika nyumbani iko nusu, ni visepe vitupu. Anakimbia kwa jina la Yesu usinishike. Kwa sasa nani mwenye pepo? Geukia jirani yako mwambie sikiliza vizuri atakusaidia. Msukume hata kama mwambie sikiliza mambo atakusaidia. Okay, nataka ujifunze, na ninapozungumza inaweza kukusaidia kujua level yako na wapi unatakiwa uende na kitu gani unafanya. Amen. Daudi akashangaa sana, yule bwana mdogo akashangaa sana. Sasa angalia, wale waliovaa magwanda wamekimbia ovyo ovyo. Daudi akasema hivi, kwa hali hii ninayoiona hii inasikitisha. Mijibaba mizima haijapigwa, imetukanwa tu inakimbia. Wala hawajanyoshewa mkuki, yani kutukanwa tu wamefanyaje? Hivi akitokea mtu akawasaidia hawa wa baba, akampiga huyu Goliath, mfalme atampa nini? Sio kama naongea na watu wanaelewa. Wakamjibu askari wengine wakati wanakimbia, mtoto mdogo akawauliza, wakati wanakimbia ikabidi wasimame wamjibu, bwana mdogo, mfalme kwanza atamuoza binti, tena atampa. Wakamweleza vitu vingi, nafikiri walipomaliza wakakimbia. Sasa Biblia inasema wakati wale wengine wanauliza, Eliabu kaka yake Daudi, wakati naye anakimbia kugeuka hivi, akashangaa mdogo wake yuko pale. Moja, alipata aibu kuonekana anakimbia adui mbele ya mdogo wake. Alichokifanya akamchukia nani? Akamchukia Daudi. Sio wote wanaokuchukia umewakosea, wengine wanaona aibu, ndio maana wanakuchukia.
Sio wote wanaokuchukia umewakosea, wengine wana aibu zao. Somebody say amen. Eliabu akageuka. Unasema huyu jamaa anaongea kitu gani? Tuna aibu gani? Sikiliza, ndio maana Eliabu ni mwanajeshi. Mwanajeshi gani anayekimbia mbele ya adui pasipo kupigwa? Kwa kutukanwa tu anakimbia. Huoni haya? Huoni aibu? Hujaona mlokole amekaa kanisani miaka 6, miaka 7, miaka 4, ni yule yule. Halafu anakuja mgeni leo, ndio unakuta mgeni yuko moto. Ili kuona aibu, huyu mgeni asituendee moto, wanachokifanya watatengeneza mazingira ya kumtiisha. Wewe uwe makini sana. Tuambie sisi, niwaambie ninyi ni akina nani? Sisi ndo tunaojua, sisi ndo tunajua wokovu. Tuliokoka miaka 200. Shetani haogopi mtu aliyeokoka miaka 200. Shetani anaogopa mtu mwenye ufahamu ulio sawasawa, ufahamu wa kiroho juu ya Mungu wake. That means utumishi uko ndani ya mtu. Usichanganye utumishi na tabia. Usichanganye utumishi na mazoea. Kuna kitu kingine ni mazoea, kuna kitu kingine ni tabia, kuna kitu kingine ni mapito. Na watu wengi wanashindwa, kuna kitu mazoea. Sema mazoea, tabia, mapito. Usije ukachukua mapito ukaweka kwenye mazoea, au ukachukua mazoea ukaweka kwenye mapito. Hivi vitu lazima ujue kuvichanganua na kuvitofautisha. Unaelewa Edward? Halafu kuna huduma ambayo iko ndani ya mtu. Na walokole wa mwanzo pia walisumbuka sana juu ya mtu anaitwa nani? Anaitwa Sauli. Ndio maana wakamwambia Sauli, hata ungetubu huwezi ukawa mtumishi wa Mungu, haiwezekani. Kwa nini walimwambia hata ukitubu huwezi kuwa mtumishi? Kwa sababu walikuwa wanajua mambo anayoyafanya nani? Sauli. Kwamba wewe Sauli hata ungetubu leo, si tu watu wa kawaida, hata wanafunzi. Alipoenda Paulo kwao, waliuliza, hey, imekuwaje? Wewe jambazi unakuja leo unajifanya unahubiri injili wewe. Lakini sema kwa sababu wao kidogo walikuwa wamejitahidi, walichokifanya wakamwambia, kama kweli umeokoka, simama hapo, anza kuhubiri, tusikie unachohubiri. Walifanyaje? Walimwambia sema tusikie. Waliposikia wakasema, hiki anachosema, mnanielewa? Pamoja na mapanga anayoshika, lakini hiki anachosema bila shaka Bwana amemtoa. Wakachukua mikono, wakamshika mkono. Bwana, kumbe tuko pamoja Bwana. Tulivyokuwa tunafikiri hivyo, kumbe hauko. Tumejua ukweli ndani, wewe ni nani? Ndio maana mtumishi tunampima kwa kukaa na kumsikiliza. In case you have something, kazi yako ni kupiga magoti na kuomba. Si tu kwa mtumishi, hata kwa mtu mwingine. Mpendwa mwenzio amekwama somewhere, you need to pray, sio kummaliza, kumtafuna. Watoto wengi wa Mungu ni wanafiki, ni watafunaji, tena wanafiki. Geukia jirani yako mwambie, are you mnafiki? Mtu mnafiki yuko wazi kwambia Bwana Yesu asifiwe, barikiwe sana, naendeleaje? Amen, amen, amen. Ukishaondoka anaanza kusema mabaya yako kwa wengine. Usione hivi, yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Huyu juage ni shemeji yake shetani, kama sio mjomba wake shetani. Maana ingekuwa wa Mungu lazima angembeba huyu. Ndio maana Biblia ikasema bebeaneni mizigo. Walio wa Bwana wanabebeana mizigo. Wasiwazidi walevi. Nenda kilabuni, ukikutana na walevi wanakunywa. Oh, maienda kilabuni. Ruago maienda kilabuni. Uliona wanavyokunywa? Hawanyanyapani. Lita moja tena na ndevu na hawajaiosha ndevu zao. Anavyokunywa anaingiza na ndevu humo. Ndio Na huyu anapokunywa, hao wenzake wako hapa wanamsindikiza na stori nzuri. Anakunywa mwenyewe anasikia raha. Akinywa, akinywa, afu anashusha taratibu. Akishaweka pale lita, alafu hawana hata vitambaa. Anachukua lile mkono wake anafuta. Kama hajafuta vizuri huyu mwenzake anafuta kwenye ndevu, sema hapa bado. Anafuta. Akishamaliza kufuta nendo anabeba sasa na yeye anaingia humo. Upendo wa Agape. Haleluya. Sukuma jirani yako mwambie sikiliza vizuri nitakusaidia. Mtumishi, ninapokuwa mtumishi, ili wewe ufunguliwe, kwanza lazima niwe na upendo wa Agape kwako. Cha pili, lazima nihisi maumivu yako. That's why the Bible anasema Yesu aliponya wagonjwa kwa staili mbalimbali. Wengine aliwaonea huruma, wengine akawasamehe dhambi, wengine akasema imani yako imekuponya, wengine akafanya vile alivyofanya. Lakini wote hawakuponywa kwa staili moja. Piga kelele, sema madhabahu. Wangapi wananielewa? Mwambie mwenzio ni muhimu jenga madhabahu. Mungu aliumba siku zile sita. Siku ya saba akastarehe. Siku namba 7 ni namba ya matokeo ya raha. Namba 7 ni namba ya matokeo ya majibu. Siku ya kwanza kuna vitu Mungu aliumba kwenye ile siku ya kwanza. Kwenye namba 1 kuna vitu Mungu anaruhusu vinafanyika. Unaona nimetaja mpaka namba 3. Mpaka namba 3. Ghafla unaona kwenye namba 3 kuna kitu unaona kama operation. Kuna kitu unaona kama operation. Kwenye hicho kitu operation unaona kuna kama uvimbe unatokea kwenye operation ya mtu. Oh my God. Kuna operation zinafutwa kwenye namba 3. Katika jina la Yesu 4. Katika jina la Yesu 5. Katika jina la Yesu 6. Katika jina la Yesu 7. Anza kusaidia watu, anza kusaidia watu, watenda kazi, saidia watu haraka haraka. Ona hiyo, ona hiyo. Saidia haraka haraka, wengine wanaanza kutapika. Ndio, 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 saidia watu haraka haraka. Ndio. Wengine wanaanza kuruka juu, wengine wanaanza kurusha juu. Ndio, ndio, madhabahu yoyote ilikuwa inafanya kwako kazi hautaiona tena. Unaosaidia watu wewe, sio unanitolea macho. Saidia watu haraka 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 haraka. Wasaidieni haraka haraka. Hiyo madhabahu imevunjika. Naona majina yanapokonyoka kwenye ulimwengu wa roho. Naona majina yamepokonyoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila madhabahu. Inua tu mikono yako, inua, inua, inua kwa uaminifu. Hakuna madhabahu itadumu. Waliokamata kwako, inua, inua. Bado kuna foleni ya watu. Ndio, ndio. Madhabahu za giza wameshtuka, wanashangaa kuona.